Basi mimi nichukue nafasi hii na fursa hii kuwashukuru. Mimi mkuu wa wilaya ya Arumeru na wafanyakazi wenzangu wote wa ofisi ya wilaya, lakini pia ofisi za halmashauri mbili, halmashauri ya wilaya ya Meru, lakini pia halmashauri ya wilaya ya Arusha. Tumewalika, mmetukimbilia, mmetupa deni katika nafsi zetu, na naamini nasi tutakuwa tayari, kitualika tutawakimbilia. Lakini pia tunawashukuru kwa kukubali kula chakula chetu. Naamini wapo ambao wana maandalizi ya chakula mazuri zaidi ya hichi ambacho tumeandaa, lakini pia wapo wenye uwezo wa kuandaa tukio kubwa zaidi ya hili ambalo tumeandaa. Lakini kwa wema wenu mmetufanyia, mmetukimbilia, mmekula chakula chetu, basi nasi Mwenyezi Mungu atatupa uwezo, ipo siku tutalipa ihsani hii, tutawakimbilia pia. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao wameacha majumba yao mazuri ya ghorofa yenye tiles, lakini wakakubali kuja kukaa na sisi hapa kwenye matenti haya. Hatuna AC wala hatuna feni, lakini yote mliacha mbali kwa moyo wenu na uungwana wenu kwenye nafsi zenu. Ama hakika hili ni deni mmetuwekea, nasi kama watumishi wa serikali ngazi ya wilaya, ipo siku tutalipa. Tunawashukuru sana. Lakini pia wale wote ambao mmeacha kazi zenu, majukumu yenu ya muda huu, lakini mmekuja kutukimbilia sisi na kuungana nasi katika tukio hili kubwa la kiimani, basi Mwenyezi Mungu atawalipa na ipo siku na sisi tutawakimbilia. Kwa niaba ya watumishi wote wa serikali ngazi ya wilaya, niwatakie kila la kheri, niwatakie ibada njema. Lakini wale waliotoka mbali sana kama waliotoka Sekei, Severe na dadangu Kamila, Mwenyezi Mungu awarudishe salama, mfike salama, na tunawashukuru na tunawashukuru sana. Niwashukuru watumishi wenzangu ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini na watendaji wa kata na vijiji kwa uratibu mzuri. Ama hakika ubora wa shughuli hii umeanza kwenu. Nawashukuru sana na nawaombea dua la kila la kheri, lakini nasema asante sana. Niwashukuru wapishi wetu walioandaa chakula hiki. Ama hakika tumekula na kila mmoja wetu amejisikia. Tunawashukuru sana na tunawaombea dua ya kila la kheri katika safari hii.
Ndugu zangu tulioko hapa, sisi kama wanajamii tunayo lugha ya kupongezana kwenye jambo likiwa zuri kama hili, lakini kama Waislamu tunapongezwa ni Mwenyezi Mungu na tunapongezwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi pamoja na walinzi wetu wa amani tuko hapa, hatulindwi ni yoyote, tunalindwa ni amani. Tumuombee Mungu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na nguvu, amlinde rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pamoja na yote aliyoyapokea kwa waandamizi wake amelitolea jicho jambo la amani na usalama wa nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe nguvu sote, kila mmoja awe ni mlinzi wa amani yetu. Mwenyezi Mungu awape nguvu waandamizi wake wote, kuanzia waziri mkuu na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka kufika mwisho ndani ya ngazi ya balozi wetu. Ndugu zangu tulioalikwa hapa sisi sote, kila mmoja katika sisi anayo karama ndani ya moyo wake. Hiyo amepewa ni Mungu, akiwa Mkristo, akiwa Muislamu, ikiwa bado hajachagua Ukristo wala Uislamu, lakini anacho kitu kinachohitajika kwa maslahi ya Watanzania wote, nao ni upendo, kufurahia maisha pamoja na wenzako. Ndugu zangu tulioalikwa hapa, hatuna zaidi ya haya, na wakati umekuwa ni mrefu sana, singelipenda kusema mengi, Lakini niongeze tu kwamba kwenye amani ndipo mahala ambapo unaweza ukamhifadhi na kumlinda mwanadamu. Basi nyinyi wakazi mliomo kwenye ardhi nyote, itangazeni amani. Na tangazo hili halimuhusu Muislamu tu au Mkristo tu au mtu ambaye hajachagua Ukristo wala Uislamu, ni wanadamu wote. Faafshu, itangazeni amani.